Want to feel inadequate.
Tunataka tunajisikia hatuwezi.
And now I want to speak to us, not to you, but to all of us, because that is where we are.
Nataka tujiongeleze sisi wenyewe, sisi wote, kwa sababu pale ndipo tupo.
I remember some 17 or so years ago,
Nakumbuka miaka 17 ambayo imeisha,
when I decided to go full-time ministry,
wakati niliamua kumtumikia Mungu, nikamwambia Mungu,
and when I told God, I want now to leave my place of employment, because I worked in the finance department for several years.
nataka kuacha kazi yangu. Nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya fedha,
And in the year 2005,
na mwaka wa 2005
this is when I prayed, and then God called me to the full-time ministry.
hivyo wakati niliomba na Mungu akaniita katika mwito wa kumtumikia kila siku.
And that is when I went to theological college.
Na wakati huo nilienda chuo kikuu cha theolojia.
But as I was praying,
Na wakati nilipokuwa nikiomba,
this is the message that came to me.
huu ndio ujumbe ambao ulikuja: nimekuita na nimekupatia kazi
That I have called you and I have given you the mandate and I will equip you.
na nitakupatia chochote unachohitaji.
But I remember 9 years later, when I was appointed to a very high office,
Baada ya miaka 9 baadaye, wakati niliingia kwa ofisi kuu
which was unprecedented in many ways.
ambayo sikuwa naitarajia kwa njia nyingi,
And when I went and told my wife, I have this appointment and I have been called for this office.
wakati niliambia mke wangu niko na hii appointment, nimeitwa katika hii ofisi, kwa kwangu mimi ilikuwa imewekewa,
According to me, it was a preserve for those people who are more experienced than I.
imetengewa wale watu wako na experience kubwa.
But I still remember when we were praying, the same message came to me
Na wakati tulikuwa tunaomba, ile mjumbe ukaja tena, Nilikuita
that I called you. What you need to go to do, I don't want, it's not about your intelligence, not about your experience, but if you are available,
wewe katika kile unaonekana kwenda kufanya, sio ujuzi wako, sio ujuzi wako mwingi. Kama wewe utaonekana, kama utapatikana, nitakuchukua na nitaongea kupitia wewe,
I will equip you and I will speak through you. The rest is all history,
na hiyo ingine yote imekuwa kama historia, kwa sababu Mungu amefanya.
because the Lord did it. And as I stand before you, I want to declare to all of us that if He has called you, if you are in the right place, at the right time, and under the presence and the anointing of the Almighty God,
Kama vile navyosimama mbele zenu, nataka kuwapatia ujumbe. Kama amekuita, kama uko pahali panapostahili, wakati unaostahili, katika uwepo wa Mungu Mwenyezi Mungu,
you have what it takes
uko na kile unachohitaji
for you to make it.
kwa wewe kuweza kutimika.
And so here I want to speak to our people who look down upon themselves
Kwa hivyo nataka kuambia watu wangu wanaojiangalia hawawezi,
and feel like they are inadequate.
wale wanajihisi ya kwamba hawawezi.
And so today what I want to do, I want to call upon each and every one of us to repentance for the areas that we have belittled ourselves.
Leo nataka kufanya hivi, nataka kuita kila mmoja wetu tuweze kutubu kwa yale mambo pale tumejiweka chini.
Ningeliomba tupate nafasi ya kuweza kuona.
I am praying that you may have an opportunity.